Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Sasa katibu, kikubwa ni kwamba mara mwisho mimi nazungumza na mfawidhi wa LATRA amesema kwamba wametembelea vituo vyote, kila kitu kipo vizuri, ruti mpya, kazi imeshaanza. Inakuwaje sasa unasema ya kwamba kazi haijaanza?
Kazi imeanza. Unajua uzuri hivi vitu ni vitu ambavyo vinaonekana wazi kwa sababu viko hadharani. Tukisema haijaanza tunamaanisha kwa sababu tunaziona bado zipo mjini, tunaziona bado zinafanya kazi ile ile ya daladala kupakia na kushusha, tunaziona zinakuja mpaka Kilombero, zinashusha, zinapakia. Sasa tukisema kazi imeanza, huoni kwamba tutakuwa tunajidanganya wenyewe? Ni kitu ambacho kinaonekana. Ingekuwa ni kitu ambacho kiko kwenye siri kidogo, kiko sirini, tungesema kazi labda imeanza hatujaona, lakini tunazungumzia kitu ambacho kinaonekana, bado wanafanya kazi zile zile walizokuwa wanazifanya. Njoo maeneo ya Kilombero, angalia ukitoka mageti ya kutokea magari ya Morombo na Usariva, utakuta pale bajaji za kwenda Majengo ziko pale zinapakia na zinaita kabisa abiria Majengo 500, Majengo 500. Ukitoka geti la kuingilia magari ya Njiro pamoja na Kijenge utazikuta ziko pale zinapakia Uswahilini 500, Uswahilini 500. Kwa hiyo bado zipo kwa sababu zinaonekana. Nenda pale maeneo ya Makimudi utazikuta pale zinaenda Kijenge juu, utazikuta ziko pale tena zinapakia kwa kilo kabisa 500 500. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo kama yeye amesema kazi imeanza, sijui imeanza upande upi, lakini sisi kwa sababu bado tunaziona tunasema bado kazi haijaanza.
Na moja kwa moja kama ulivyosema ya kwamba bado hamjaenda kwenye hiyo stendi mpya ya Fire ambayo mmepangiwa kutokana na ujenzi wa choo ambao unaendelea pamoja na miundombinu ambayo itakuwa ni rafiki kwa ajili yenu, ukiomba na ishu ya ukuta. Mmezungumza labda na mamlaka kutaka kufahamu ya kwamba ujenzi wa hicho choo katika hiyo stendi mpya ya Fire mwisho wake ni lini?
Sisi kwa sababu maelekezo ya mkuu wa mkoa alimpa muda mfupi mkuu wa wilaya kwamba awe amekamilisha, lakini kwa sasa hivi tunaona bado. Ilikuwa mpaka jana kile choo kimeshakamilika na watu tuhamie kule, lakini mpaka jana bado hapajakamilika, mpaka leo bado hapajakamilika. Lakini tunasema tu ukweli, sisi tunaomba pasikamilike ili tusiende. Huo ndio ukweli, maana sisi tunaomba hivyo kwa sababu hatupapendi kwenda. Umeona? Kwa hiyo sisi tukiona hapajakamilika hatuwezi kwenda kuwahimiza kwamba malizeni haraka haraka twende. Sisi tunaomba pasikamilike ili tusiende, lakini ikitokea wamekamilisha na wakasema twende, tutatii kwa sababu ni mamlaka, hatuna namna ya kupinga, tunaheshimu mamlaka.
Na inavyoonekana ni kwamba watu wa daladala pamoja na watu wa bajaji katika jiji la Arusha mnashindwa kukaa pamoja kama ndugu na kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mpaka jana jioni kuna fununu ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba watu wa bajaji nao wanataka kugoma. Sasa kama wote mnataka kugoma, nini sasa ambacho serikali wafanyie, kwa sababu tayari mmeelekezwa njia sahihi za kufanya kazi?
Kaka, labda tu mimi nikuambie, kuna mtu akigoma hana athari yoyote. Chukulia juzi juzi tu hapa, baada ya wao kuambiwa waondoke, waliandamana wote wakaenda pale CCM mkoa. Walipoenda pale CCM mkoa, ilikuwa ni bajaji karibia zote. Busero kulikuwa hamna bajaji kabisa, Majengo hakuna bajaji, na wanatumia usafiri wa bajaji. Sanawari ya juu ilikuwa hazipo, lakini kote kule tulipeleka magari na yalitosha. Hakuna mwanafunzi aliyobaki kuto kwenda shule kwa sababu kakosa usafiri. Hakuna mtu ambaye amekosa kwenda shuleni au kwenda sokoni kwa sababu kakosa usafiri. Lakini vile vile hakuna mtu aliyopanda guta wala pickup. Tulitoa huduma na tulitosha. Kwa maana hiyo, wao hata wakigoma hakuna athari yoyote kwa abiria kwa sababu huduma ilikuwa inaendelea. Lakini angalia tarehe 14, rudi nyuma tarehe 14, uone pickup, uone maguta, uone mpaka baskeli zilipakia abiria siku ile. Msafiri zote zilifanya kazi. Kwa hiyo wao wakigoma hakuna athari yoyote, na hawawezi kugoma kwa sababu wanajijua kwamba hata wakigoma hakuna athari, kwa sababu sio mara moja walisitisha huduma kwa ajili ya kwenda kudai haki zao wanazosema ni haki. Lakini nirudi nyuma kusema kwamba hatuwezi kukaa sehemu moja na kufanya kazi pamoja. Nakupa tu mfano, geti la Levolosi hospitali kuna bajaji karibia 3-4, hatuna mgogoro nazo kwa sababu zinafanya kazi yake kama leseni yake inavyoelekeza. Nenda Eso pale kuna bajaji ziko pale zinaenda kule Paloti kwenda kule chini Annex, hatuna mgogoro nazo kwa sababu hakuna mwingiliano wowote kati yetu sisi na wao. Sisi bajaji tunawapenda, ni ndugu zetu kweli, Lakini kinachotakiwa wafanye kazi kwa mujibu wa leseni zao, na sisi tufanye kazi kwa mujibu wa leseni zao, kwa leseni zetu. Tukifanya hivyo hakuna mgogoro wowote katika jiji letu na tutakuwa na amani kabisa.
Kwa hiyo moja kwa moja ni kipi ambacho wananchi watarajie sasa kutokana na haya yote ambayo yanaendelea? Yaani linaonekana kama jambo halijamalizika hivi.
Ni kweli kabisa jambo halijamalizika, lakini niwatoe shaka wananchi, niwatoe shaka abiria wetu, hakuna mgomo Arusha tena ambao utafanyika. Kila jambo tutalifuatilia kwa taratibu zinazotakikana na naamini tutapata mwafaka mzuri, hakutakuwa na mgomo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, sisi kama madereva hatutagoma, tutafanya kazi na tutaendelea kudai haki zetu kwa misingi na taratibu ambazo zinatakikana, na ikitokea ikitulazimu kwamba tusitishe huduma, tutatangaza kama tunavyotangaza kwamba hakuna mgomo. Kwa hiyo kwa sasa hivi niwatoe shaka, hicho kitu hakitakuwepo, wala wasifikirie kwamba kutatokea mgomo wowote.
BT Busy Traffic.